Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo mwalimu.
Marhaba. Sasa leo mimi nimekuja hapa kama msimamizi. Nadhani mnajua mimi nafundisha nini, si mnanielewa? Lakini kabla mtihani haujaanza, na imani wote mnajua sheria za mtihani.
Ndio.
Sawa, nitauliza mmoja mmoja, mniambie, kila mmoja na sheria yake, atuambie hapa. Elisha, unaweza kutuambia moja ya sheria za ndani ya chumba cha mtihani?
No communication.
Okay, sawa. Sandra?
Do not make noise.
Na hiyo ni sheria ndani ya chumba cha mtihani. Elia?
No movie.
Sawa. Michael, hebu tuambie wewe.
Hakuna kupiga kelele.
Ni sawa, umesema no noise. Sawa. Wewe Angel?
No cheating.
Umepatia kabisa, ni sawa kabisa. Sasa na Brother Sanford hapo, tuambie moja ya sheria za chumba cha mtihani.
Tusipige kelele.
Iko sawa na yenyewe. Sasa basi tuanze kufanya mtihani, na imani tumekumbushana, sawa? Tuzingatie muda, sawa? Start.
Chaki mkononi, drama kichwani, chaki mkononi, drama kichwani, chaki mkononi, drama kichwani, chaki mkononi, drama kichwani.
Mwalimu Makingi anasinzia kwenye chumba cha mtihani. Mbona aibu?
Yaani usingizi sijui umetoka wapi, kama sijalala jana. Yaani usingizi mzito.
Umechoka au ndo watoto washafanya mambo yao tena?
Hata sielewi shida ni nini. Sielewi. Sielewi.
Wewe amka. Watakuwa washachiti vya kutosha watoto. Aya, baadaye.
Asante madam.
Aya, sawa.
Poa. Ile pepa ilikuwa ngumu sana wangu, yaani imekaza mno. Sio unajua nini? Mwalimu Makingi rafiki yangu, hamna budi tu nimpe dozi ya usingizi pale.
Kama mwanangu pale ulicheza kama vile zengeli, yaani bila wewe ule mtihani usingefaulu kabisa, mtihani mgumu kama nini. Sasa mwanangu, unajua nini? Nakushukuru. Sasa pale maujuzi yako uliojaliwa mwanangu, kweli kweli umejaliwa ili tusaidiane. Sema nakushukuru ndio hivyo.
Yaani pale umeona? Ndio nimemkupa hajaniona hata tone moja.
Hajakuona hata kidogo, au sio?
Hajaniona, nimeenda pale kwake nimechukua maji, ila hajaniona hata tone. Hapa bado, yaani tena taifa nitaonyesha shule.
Umiza, au sio?
Sasa unajua nini? Sisi tulichoka kwa shule. Tuelekeze tu class.
Safeki.
Oh, vipi?
Poa. Mambo?
Safi tu, habari za kwako?
Poa poa.
Mimi niko poa tu, niambie.
Ndio naondoka.
Si unajua muda huu tena.
Bado mambo yako yale.
Hamna, nimepunguza punguza kidogo. Yeah.
Ah, twende wote basi.
Ah, sasa
Be.
weekend tunaweza tukapata muda wa kukaa kidogo.
Weekend. Sawa.
Itabidi tuonane. Tutakutana tulivu pale basi.
Ndio wapi?
Ah, wewe upajui pale kiwanja kilichotulia kile cha watu wakubwa.
Sipajui. Utanielekeza, twende bana.
Ah. Mambo mengine.
Vipi mshikaji wangu?
Ah, kumbe Elisha vipi hapo?
Kama kawa, kumbe uko guruni.
Eh, ndio mwanangu, tumecheza naandika kidogo mstari.
Maana nimekutafuta sana kwa darasani. Vipi, ugua kutoka?
Na unaweza kusubiri kabla dakika 2 kidogo nikuchaze mstari hapo.
Bali mwanangu kikinde basi.
Mungu nipe mkate kama ulionipa jana, usininyime nibariki wako mwana. Nyumbani kwetu mi ndo baba mi ndo mama, vipi kama hii njozi yangu likizama. Aha, usiniache nalia, kipindi hichi mi ndo nakutegemea. Wewe umesikia hiyo? Elisha, Elisha, sasa ameondoka. Ina maana mimi hapa namwimbia nyimbo afu ameondoka. Sema kwa sababu hajaaga, inawezekana akarudi.
Rafiki yangu,
Eh, Sandra,
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho Monja? Manake wewe uishiwi na jambo.
Hebu acha hizo bwana, rafiki yangu.
Aya, niambie.
Mwenzako.
Sandra,
Njoo. Nakuja rafiki yangu. Umeniita nini tena hapa Elisha?
Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu.
Ni kitu gani hicho?
Nachotaka kusema usije kajaribu kasema. Endapo ukasema hutokuja kuongea maishani mwako mote.
Wewe kama nani unaongea hivi?
Mimi nishakwambia sana.